Kundi la wapiganaji la Kipalestina la Hamas limetaja shambulizi la Marekani dhidi ya Iran ni kama uchokozi wa wazi. Katika taarifa, Hamas imesema kwamba shambulizi la alfajiri ya Jumapili hii kwenye vituo vya kinyuklia ni uvunjaji wa sheria za kimataifa na ni tishio kwa usalama wa kimataifa. Hamas iliivamia Israel Oktoba 7 mwaka 2023 na kuwaua watu 1200. Jeshi la Israel limekuwa likiendesha operesheni ya kivita ndani ya Gaza tangu wakati huo, ambao imesababisha vifo vya zaidi ya watu 50,000. Kundi hilo la Kipalestina aidha lina kitengo cha kijeshi na pia ni vuguvugu la kisiasa, limetajwa kama kundi la kigaidi na baadhi ya mataifa ya Magharibi kama Marekani, Uingereza na vile vile Israel. Sasa ndo hivyo, Hamas yalaani uchokozi wa Marekani dhidi ya Iran wakisema kwamba ni uchokozi wa wazi ambao pia ni uvunjaji wa sheria za kimataifa na ni tishio kwa usalama wa kimataifa. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako chini ya video hii, usiache kusubscribe na kuturn on alama ya notification.